Bana mtazamaji, tuko na mzee wa VAR MCHOME Mapovu, tunataka kutazama mchezo wa NBC Premier League TRA United dhidi ya Young Africans, sare ya 0-0. Mzee wa VAR, kwema?
Bana, mimi niko vizuri, nashukuru Mungu. Mchezo nimeuona kwa macho haya na nilikuwa makini sana kuifuatilia ile mechi.
Watani zako Young Africans wanapoteza alama mbili nyingine, wanapunguza gap la kuendelea kukaa kileleni. Sare ya 0-0, mchezo wa pili mfululizo msimu huu, kipindi cha kwanza bila on target tena.
Kiukweli kwanza niwapongeze sana bodi ya ligi kwa sababu bodi ya ligi nadhani hichi walichokipanga kinawapa matunda. Yaani unajua mimi nikifuatilia hii ratiba ya Yanga naona dhahiri shairi kwamba kuna watu walichoka Yanga kuwa bingwa. Yaani Yanga ashabeba ubingwa mara nne mfululizo, umeelewa? Wakaona mara ya tano tena haiwezekani. Na Yanga kama angemaliza raundi ya kwanza yuko mbele alama 5, raundi ya pili ingekuwa ina pressure kubwa na kulikuwa kuna hatihati ya Yanga kuchukua ubingwa bado hata mechi tatu nne mkononi. Kwa hiyo walichokifanya ni kuandaa ratiba ngumu kwa Yanga, wachezaji wapate majeraha, wapate fatihi, wachoke, washindwe kupambana vizuri, Yanga wadondoshe alama, mzunguko wa kwanza uishe ikiwa fresh, yani bila bila. Yani Yanga akiwa juu awe juu kwa alama moja au wamegongana alama labda na Simba au Azam. Ndio kwa malengo ya bodi ya ligi. Na ninachokiona hapo kwenye mechi kwenye uwanja naona hicho hicho, kwa sababu Yanga tayari unaona wachezaji wamechoka. Mwanangu Dube anacheza anakaa chini mwenyewe. Unamwona Israeli Mwenda akachoka. Ukimwangalia Duke Abuya akachoka. Ukimwangalia Maxi kachoka. Yaani hadi kocha sasa unamwonea hadi huruma kwa kweli.
Watu wanalalamika Young Africans haichezi vizuri licha ya changamoto ambazo umezitaja. Unadhani shida iko wapi?
Pia kwenye swala la kushambulia unamwona tayari kocha alikosa mbinu mbadala baada ya kuwakosa wachezaji wake wa muhimu kama vile Depu pale mbele, kama vile Dube. Unaona kabisa kocha alikosa ile mbinu mbadala. Umeelewa? Kuna moment Mwenda alionyesha amechoka tangu mechi inaanza kipindi cha kwanza. Yaani Mwenda kwenye kushambulia alikuwa yuko vizuri. Ya Okwasi yuko benchi, alipaswa kocha afanye sabu mapema. Hadi Mwenda akaumia ndo akaja kuingia yani ya Okwasi. Na baada ya kuingia Okwasi unaona kuna mabadiliko yalitokea. Hiyo moja. Mbili, ndo kama vile vile tunarudi. Ratiba imewabana sana Yanga kwa kweli. Yaani kuna moment hadi unajiuliza Yanga ni timu ya Tanzania au imetoka nchi za nje.
Lakini unasema ratiba ni kwa wote, hata timu zingine na ratiba hiyo ngumu.
Sikiliza nikwambie, Yanga toka tarehe 1 hadi leo tarehe 18. Huu ni mchezo wa sita kacheza. Tarehe 1 kacheza dabi, hii michezo mitano. Simba hadi leo tunaendani na movement za wachezaji. Maana kwa zinapogongwa zile pasi nyuma, Kibendera anakuwa hayupo on position. Umeelewa vizuri? Inapopigwa ile pasi ya mgongo wa nyuma. Pasi ya mgongo wa nyuma wa mabeki. Kibendera mchezaji wa Yanga akichomoka Kibendera anainua. Mchezaji wa Yanga akichomoka kwa sababu ya muundo wa uchezaji wa Pedro ni mgumu kwa vibendera wa Bongo, Yanga atasafa sana.
Lakini watu wanasema kwamba ukiangalia Yanga hata on target yenyewe kupata ni shida. Pengine labda hata haina washambuliaji, wachezaji wengine ambao wanacheza kwenye kikosi cha sasa hawana hadhi ya kuwepo pale.
Wachezaji ni wazuri, sema mbinu za mwalimu ndo ngumu. Kwa sababu unajua ukiangalia Yanga sasa hivi haipigi nje ya box. Yaani Yanga mchezaji ambaye naona kidogo anapiga nje ya box ni Sheani. Wengine wote hawapigi. Na maana haya ni maelekezo ya kocha. Yanga anataka mpira ule ule. Pasi zidondoke nyuma migongo ya mabeki, mtu atoke aende akafunge. Mara nyingi Yanga anakamatwa kwenye offside trick ambazo ukiangalia kwenye picha za marejeo unaona sio offside, lakini kwa vibendera hawa wa Tanzania Yanga atasafa. Nadhani kocha abadilishe mbinu ya uchezaji. Kimbinu Pedro ile mbinu yake imekwama, atafute mbinu nyingine, akae kwenye uwanja wa mazoezi, atengeneze mbinu mbadala, ile imekwama bro.
Pacome Peodoh atangia amerejea kwenye majeruhi, sio yule Pacome ambaye watu wamemzoea. Ana miss nini ukimwangalia?
Pacome bado inaonekana hayuko fiti, bado anacheza kwa uoga. Unajua amekaa nje ya uwanja almost kama wiki 3 hivi. Kwa hiyo sidhani kama mchezaji akitoka kwenye ugonjwa atarudi fit 100%. Na ukizingatia leo huyu TRA mwanangu alikuwa anacheza rafu vibaya mno. Yaani kapiga kiatu, hamna mchezaji nimemwonea huruma kama Shabalala. Kuna ule mchezaji limevaa jezi namba 11 la Kipala, Chobwedo. Chobwedo alipaswa atolewe kwa kadi nyekundu kipindi cha kwanza kwa aina za rafu alizocheza. Mimi nadhani mdhamini wa Asidi katolewa kwa umeme, lakini Chobwedo alipaswa awe wa kwanza kutolewa kwa red card kwa sababu amecheza faulo nyingi za wachezaji wa Yanga, amewakanyaga sana. Yaani kawachezea faulo, kila faulo refa anamuonya. Kwa hiyo unaona kabisa Mwinchui kiasi gani leo alishindwa kutafsiri sheria za mchezo, alishindwa kuwalinda wachezaji wa Yanga.
Sasa kwa race hizi za ubingwa zinavyoelekea, tayari gap limeshapungua, ni gap la alama moja. Inaonyesha nini kwenye mbio za ubingwa Young Africans msimu huu? Ubingwa upo kweli?
Yanga bado anaongoza ligi kwa alama 6.
Alama sita kiaje?
Zile zile Simba si hatujacheza. Simba bado tuna mimba. Huwezi kusema Yanga anaongoza kwa alama moja wakati Simba bado ni vipolo. Yanga bado anaongoza ligi kwa alama 6 mpaka Simba tucheze. Ingawa kwa kinachoendelea kwa hao marefa waliopo, mechi zote Simba atashinda kwa sababu marefa wamekuwa familia sana kwa Simba na wamekuwa wakali na wakatili kwa Yanga. Kwa sababu gani nakwambia hivi? Huwezi kulikataa goli la Mwanengo alafu kalikubali goli la Mpanzu dhidi ya Singida Black Stars. Kama goli la Mpanzu watu wamekubali, goli la Mwanengo we Kibendera, we una VAR kwenye macho. Tuambiane, Kibendera una VAR? Ukiangalia ile marejeo ya picha za Azam, Mwanengo kana amezidi mkono, sa mkono ni offside. Mkono ni offside. Yaani kuna picha moja ukiangalia unamwona Mwanengo amezidi offside, mkono ndo umezidi. Picha nyingine ukiangalia unaona amezidi bega. Sasa wewe jiulize yule dem kaonaje? Kaonaje bega? Yaani kaonaje ni offside wakati watu wako kwenye move? Kwa unakuja kugundua tayari kwamba kuna mkakati maalum wa kumzuia Yanga asishinde.
Tarehe 21 Yanga anarudi tena dimbani Jamhuri Dodoma dhidi ya Mtibwa Sugar. Kwa mwenendo huu, huoni kama anadondosha tena alama mechi hiyo?
Leo tarehe 18, ina maana leo Yanga anatoka Arusha aje Dodoma. Na ndege lazima arudi Dar afu aende Dodoma. Otherwise ale basi. Ina maana leo Yanga hana muda wa kupumzika. Inabidi leo atoke, kesho tarehe 19 awe Dodoma. Arelax. Tarehe 20 mazoezi mepesi, tarehe 21 uwanjani. Ratiba ni ngumu kwa kweli, wanawaonea sana. Wanawaonea sana da Young Africans. Lakini niliwahi kusikiaga baadhi ya watu wanalalamika kwamba tunatamani Yanga apoteze michezo ili ligi iwe na mvuto. Nadhani bodi ya ligi wamesikia maoni ya wale watu, wameandalia ratiba ngumu, Yanga apoteze michezo na baadaye ligi iwe na mvuto. Sasa najiuliza kwamba hii ligi wanaipangaje ratiba, kwa sababu Simba tunaenda kwenye international break tuna vipolo viwili. Inawezekanaje wakati Simba na Yanga wote walikuwa kwenye international nini ile CAF Champions League wamemaliza kwa pamoja, wametoka hatua moja, hamna aliyebaki. Na walivyorudi dabi tarehe 1 walikuwa michezo sawa, lakini mpaka sasa hivi Simba tuna vipolo viwili. Unaona kabisa wapangaji wa ratiba wanaelewa hicho wanachokifanya. Kuna hali ya kumpumzisha sana mnyama sisi hao, kurudisha ladha ya ligi, otherwise wamechoka Yanga kuwa bingwa. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu MCHOME MAPOVU naweza nikasema Yanga ubingwa msimu huu ni ngumu sana. Otherwise Yanga wapambane kweli kweli, na unaona kabisa wachezaji wamechoka.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja sana familia. Wakati maalum wa kumzuia Yanga asishinde.
Tarehe 21 Yanga anarudi tena dimbani Jamhuri Dodoma dhidi ya Mtibwa Sugar. Kwa mwenendo huu, huoni kama anadondosha tena alama mechi hiyo?
Leo tarehe 18, ina maana leo Yanga anatoka Arusha aje Dodoma. Na ndege lazima arudi Dar afu aende Dodoma. Otherwise ale basi. Ina maana leo Yanga hana muda wa kupumzika. Inabidi leo atoke, kesho tarehe 19 awe Dodoma. Arelax. Tarehe 20 mazoezi mepesi, tarehe 21 uwanjani. Ratiba ni ngumu kwa kweli, wanawaonea sana. Wanawaonea sana da Young Africans. Lakini niliwahi kusikiaga baadhi ya watu wanalalamika kwamba tunatamani Yanga apoteze michezo ili ligi iwe na mvuto. Nadhani bodi ya ligi wamesikia maoni ya wale watu, wameandalia ratiba ngumu, Yanga apoteze michezo na baadaye ligi iwe na mvuto. Sasa najiuliza kwamba hii ligi wanaipangaje ratiba, kwa sababu Simba tunaenda kwenye international break tuna vipolo viwili. Inawezekanaje wakati Simba na Yanga wote walikuwa kwenye international nini ile CAF Champions League wamemaliza kwa pamoja, wametoka hatua moja, hamna aliyebaki. Na walivyorudi dabi tarehe 1 walikuwa michezo sawa, lakini mpaka sasa hivi Simba tuna vipolo viwili. Unaona kabisa wapangaji wa ratiba wanaelewa hicho wanachokifanya. Kuna hali ya kumpumzisha sana mnyama sisi hao, kurudisha ladha ya ligi, otherwise wamechoka Yanga kuwa bingwa. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu MCHOME MAPOVU naweza nikasema Yanga ubingwa msimu huu ni ngumu sana. Otherwise Yanga wapambane kweli kweli, na unaona kabisa wachezaji wamechoka.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja sana familia.